Kama mnataka kikumane hii nchi, kitaumana. Unaona mmebeba makundi ati wanakuja kupiga viongozi, wamefanyiwa nini? Wamekimbia mbio yenye chai onekana, ati wamevaa t-shirt ya UDA. UDA ndio kusema nini? Saa hizi mambo ya UDA imeisha, tumesika UDA. Asanteni sana Wakenya, kwa majina ni Ronald Wanjala. Leo kama wafuasi wa upinzani tumekuwa pale Kisii. Tumekuwa Kisii na Fred Matiang'i. Na saa hii tunajua msemaji wa Kisii ni Fred Matiang'i. Hakuna msemaji mwingine wa Kisii kama si Fred Matiang'i. Lakini tuko na kumbavu mwingine hapa anaitwa Silvanus Osoro na Nyakundi, Joseph Japhet Nyakundi. Tunataka kuambia hivi, nyinyi lampeni tu matako ya Ruto, lakini msijaribu kukuza kiongozi yeyote wa upinzani. Tukianza na Fred Matiang'i, George Natembeya, Rigathi Gachagua, Kalonzo Musyoka, hiyo ukumbavu mko nayo. Nyakundi, Silvanus Osoro, peweni pesa State House, lakini msijaribu kukuza viongozi wetu. Kama mnataka kikumane hii nchi, kitaumana. Unaona mmebeba makundi ati wanakuja kupiga viongozi, wamefanyiwa nini? Wamekimbia mbio yenye chai onekana, ati wamevaa t-shirt ya UDA. UDA ndio kusema nini? Saa hizi mambo ya UDA imeisha, tumesika UDA.
Umeona hiyo kitu?
Mambo ya t-shirt ya UDA kuvaa kwa mkutano ati mnakuja kusema ati hapa ni UDA. Bwana, Wakisii wameamua kwa kauli moja. Silvanus Osoro na Japhet Nyakundi, wacheni kupea vijana shilingi 200 200 mkitaka kuua vijana wetu. Hao vijana wako na future. Nyinyi mnataka sababu mko na pesa mnapewa na Ruto, ati mnataka kumaliza vijana wetu. Vijana, tuamke chini. Mkipewa pesa chukua pesa mkule. Wakisema twende tutupe mawe, msitoke muende kutupa mawe. Yule mtu unaenda kutupa mawe ni mtoto ya jirani yako. Yule mtu mtaombana na yeye chumvi. Yule mtu mtaombana na yeye unga kama yake ijatosha. Lakini hao watu wanaishi hapa Karen. Hao wako na pesa. Kikiumana wanapanda ndege wanaenda. Saa hii wamepea wale vijana wamepigwa pale Kisii. Tunataka kuambia Silvanus Osoro, William Ruto, endeni mkatibu wale vijana wenu wenye wamepigwa pale. Vijana wenu wamenyoroshwa, endeni mchukue vijana mpeleke hospitali. Na msipofanya hivyo, Silvanus Osoro, usikanyage Kisii. Kisii saa hii ni yetu. Kisii saa hii si ya Silvanus Osoro. Na wewe tunataka kuambia Silvanus Osoro na Nyakundi, tuna make sure 2027 hizo viti mko nazo mnaenda nyumbani. Ati mnatanganywa na William Ruto atiende usimame Kisii kama gavana. Utatoa Simba Arati wewe. Wewe mwenyewe uko na nini? Kazi yako ni kutembea na watu kama Esther Passaris, wale watu wamekushinda umri ndio unatembea na wao. Sisi hatuwezi kubali vijana wetu ati mnahonga vijana wetu waende wapigane. Silvanus Osoro na Nyakundi, kiumo chenu kiko motoni. Na sisi tunataka kuambia watu wa IPOA, muamke chini, mshike hao watu. Kama mtashika hao watu, tutachukua action yetu. Hakuna venye vijana wetu watakuwa wanapigwa na IPOA imenyamaza. Watu wanatumwa kwa siasa, wanarushia watu matiagas, wanapigwa vijana wetu marungu, lakini IPOA imenyamaza. William Ruto anatumia hao vibaraka wanaitwa Silvanus Osoro na Nyakundi pale Kisii. Lakini uzuri vijana kutoka upande wa upinzani wamewaonyesha kile kinachofaa. Wamesalamiwa kila vilivyo. Ndio maana tunasema hivi, William Ruto, chukua hao vijana wako peleka hospitali. Saa hii wako injury. Mliwapea 200, hiyo 200 haiwatoshei. Wapelekwe hospitali. La sivyo wale wazazi wenye vijana wamekuwa injured, tupatane kotini tusaidiane. Tuliona Mheshimiwa William Ruto alikuwa kule Kisii na kulikuwa na mfuasi suku ya William Ruto. Amekampenia William Ruto kwa mitandao akiwa US, anaitwa Cosmo Choi. Na Cosmo Choi walimnyima nafasi ya kukanyaga katika jukwaa ya Mheshimiwa William Ruto alikuwa. Mimi nataka kuambia Cosmo Choi, kwa William Ruto Hawezi pata nafasi. Pale Kisii kuna ndugu yako na haja kutupa, hajawahi kukutusi. Cosmo Choy, tafuta Fred Matiang'i. Fred Matiang'i saa hii ndio kiboko ya William Ruto. Na wewe tunajua unataka kiti ya ubunge. Tafadhali Cosmo Choy, tafuta William Ruto, tafuta Fred Matiang'i. Sababu Fred Matiang'i ni brother yako. Fred Matiang'i mtaongea naye lugha moja. William Ruto mtaongea nini? Kama saa hii unakuwa frustrated na wewe ndio ulikuwa unatumika kutusi Raila Amolo Odinga. Wewe ndio ulikuwa unatumika kutusi Uhuru Muigai Kenyatta. Wewe ndio ulikuwa unatumika kutusi Mama Ngina. Saa hii huwezi kanyaga kwa jukwaa ya William Ruto. Inamaanisha wewe ulikuwa kama puppet ya kutumia William Ruto apite kwa ngazi avuke ng'ambo hiyo ingine. Sasa mimi nataka kuambia Cosmo Choy, tafadhali ndugu yetu, wewe ni kasi ni kama sisi. Tafuta Fred Matiang'i mkae naye chini. Hapo ndo kuna uongozi. Hapo ndo utapata kiti yenye unatafuta. Chochote unatafuta, tafuta Fred Matiang'i. Cosmo Choy, tafadhali. Wewe ni mtu umesoma. Wewe ni mtu uko na mali. Wachana na William Ruto. William Ruto kitu ya kwanza atakutumia na akutupe. William Ruto atakutumia vibaya ndugu yangu. Tafuta ndugu yako ukae na yeye. Na ndugu yako ni Fred Matiang'i. Fred Matiang'i mahali anaelekea ndio utakuwa na uongozi. Tusi huyu William Ruto awache kukutumia vibaya. Umetumika ndugu yangu vibaya. Kwa Facebook nilikuwa naingia umetusi Raila Odinga. Oh, Conman. Oh, sijui ni mkanga. Saa hii unatumika vibaya na William Samoei Ruto. Cosmo Choy, tafuta Fred Matiang'i, tafuta Onyonka, hao ndio vijana wako hapo na nguvu. Lakini unatumika sasa. Mtu kama Sylvanus Osoro ndiye anakuzuia kuingia kwa jukwaa. Kusema ukweli, Sylvanus Osoro mwenye hakuwa anajulikana, wewe ulikuwa unajulikana worldwide. Hadi mtu kama Nyakundi, mtu one term MP anakuzuia Cosmo Choy, mtu mwenye unaishi US, na hata huyu Nyakundi mwenyewe hajawahi fika hata US. Huyu Sylvanus Osoro hajui US iko wapi, lakini ndio anakuzuia. Ndugu yangu, toka huko. Tafuta Fred Matiang'i. Fred Matiang'i ako flexible. Tafuta Fred Matiang'i mkae naye kwa meza. Huyo ndio kuna uongozi hapo. Na ukitaka kwenda mbali, toka kwa William Ruto. Wewe uoni kila mtu anatoka kwa William Ruto, wewe ndio unataka kuingia kwa William Ruto. Uko na akili mzuri, Cosmo Choy, itakuomba tafadhali. Toka kwa William Ruto. Toka huko. Ama utafanyiwa ile kitu. Utafanyiwa hiyo kitu ndugu yangu. Cosmo Choy. Saa hizi unaona Oburu ako India. Ako Dubai anaendelea na matibabu. Cosmo.